Hata hao wachezaji tuliokuwa nao bado hauoni potential yao. Kwa mfano wachezaji ambao wametumika jana, katika hali ya kawaida huko nyumbani huwezi kuanza na wachezaji saba kati ya wachezaji 11 ambao wote wachezaji saba wako defensive minded players. Maana yake ukiangalia hata namna ambavyo timu inacheza huioni hiyo transition kama ni ya sasa hivi, ni kitu cha muda mrefu, na tuna safari ngumu hata kwenye kuvuka kwenye AFCON ya kwenda nchini Morocco, kwa sababu kiuhalisia timu yetu jana imeperform kwenye kiwango kibovu. Hatuwezi kuisifu kwa sababu ni timu yetu ya nyumbani, lakini kiuhalisia performance yao haikuwa inavutia. Ziko moments ambazo tulijaribu kutengeneza nafasi tufunge, lakini still they were not quite good opportunities ambazo zingeweza kutupa matokeo. Kwa hiyo kiuhalisia kocha kwenye kufanya mabadiliko ya timu yake kwenye mechi zinazokuja, kwa mfano na mechi dhidi ya Guinea, approach yake itakuwa tofauti na mechi ya jana dhidi ya Ethiopia. Miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania vitakuwa vigumu kwao kuvielewa sio swala la transition, swala ya hiki kipindi ambacho tuko sasa hivi, timu inachezaje. Wote tunafahamu timu inahitaji mabadiliko, inahitaji kuingizwa vijana wengi, wapewe muda waweze kumachua, lakini je, sasa hivi hali tulionao sasa hivi timu inacheza cheza vipi? Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawawezi kuliridhia kwa sababu selection ya kikosi kilichoitwa kwa ajili ya hizi mechi mbili za kuwania kufuzu AFCON, watu walikubaliana na maoni ya kocha. Jana kwenye selection ya kuanza na kikosi cha kwanza, wengi binafsi mimi sikufurahishwa na aina ya wachezaji ambao aliwachagua. Huwezi kwenye mchezo mmoja ukaopti kucheza na mabeki wanne wa kushoto kwenye mechi moja, Msindo, Kibabage, Shabalala, Novatus ambaye sisi kwetu tunamtumia kama kiungo, huko anakotoka kucheza muda mwingi anacheza kama mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunataka kuvifanya kwa wakati mmoja, wakati tulihitaji kuwa na muda wa kupractice kwanza. Kwa hiyo nafikiri kocha Hemed Morocco angalau kwenye kikosi chake angekuwa na mjumuiko wa wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kushambulia na kuzuia, ingekuwa bora. Jana amemfanya option, amemsubstitute, amemuingiza Mudathir, angalau tuliona impact, timu inaanza kutembea. Lakini huwezi kwenye mechi moja una wachezaji watatu wanacheza kwenye eneo la kiungo alafu wote wanacheza chini. Alafu angalia wachezaji ambao wako Tanzania wanachezaje. Ni wachezaji ambao kwenye club zao wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Wanaenda ku introduce kwenye mfumo ambao wala hauko kwenye kacha ya timu zao ambazo wanazichezea. Kwa hivyo ni vitu vingi vipya vilikuwa vinafanywa kwenye mechi ambazo sisi tulikuwa tunahitaji matokeo, sio mechi za kirafiki. Kwa hiyo kocha anatakiwa abadilike kulingana na mazingira, na tulivyokuwa tunacheza jana na Ethiopia, as if tulikuwa tunaonekana hatujawasoma wenzetu wanachezaje, kwa sababu tunaenda kushambulia, tuko wachezaji watatu dhidi ya wachezaji watano au wachezaji sita. Hauwezi kupata goli ukiwa na idadi ya wachezaji wachache, alafu hawana individual brilliance ya kiwango hicho kwamba mchezaji mmoja anaweza akapunguza wachezaji wawili watatu. Hatukuwa na hao wachezaji. Kwa hiyo binafsi nafikiri Hemed Morocco kwenye mechi inayokuja dhidi ya Guinea, approach yake inatakiwa iwe ya tofauti, atengeneze balance kwenye kikosi kuliko kukubali kuzuia muda mrefu alafu atengeneze nafasi. It's better tuwe na timu ambayo itaanza, itakuwa na uwezo wa kushambulia, ina uwezo wa kurecover kuja kuzuia, tuwe wazuri kwenye kufanya transition wakati wa kushambulia na kushambuliwa. Nafikiri tunaweza tukawa na mabadiliko, lakini kama tutaendelea kucheza vile tulivyocheza jana, itakuwa ni safari ngumu kweli sisi kwenda Morocco.
Sawa sawa. Hapo kabla tujaendelea, kwa upande wa kocha wa timu ya taifa ya Ethiopia alizungumza na yeye alikiri kwamba mechi ilikuwa nzuri kwao na walistahili kupata sare. Hayo ni mafanikio pengine ambao wameyapata katika uwanja wetu wa nyumbani ambayo sisi pengine tumefeli kwenye hilo, na ukweli usemwe kwamba tumefeli mpaka kocha anazungumza kwamba wamefanikiwa, yani kwao ni mafanikio na wamestahili kupata sare.
Ndio, tumefeli pakubwa na wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Walikuwa kwenye uwanja wa nyumbani, kuondoka na sare, kuondoka na alama moja kwao ni faida kubwa, kwa sababu ukitazama namna ambavyo waliingia Ethiopia kwenye kiwanja, walikuja wakicheza kwenye eneo lao zaidi, kwenye low block. Kwa hiyo walikuja wakiamini kwamba wanahitaji kupata sare zaidi ya kwenda kushambulia, lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza, wakatazama approach ya Tanzania ambayo walikuwa wamekuja nayo, then wakaona kumbe na sisi tunaweza tukafunguka, tukaanza kufanya moves kwenda kujaribu kwenda kushambulia. Mwisho wa siku na wenyewe wakaanza kumiliki mchezo. Ukitazama mwalimu pamoja wa Tanzania pamoja na kuwa aina ya wachezaji ambao aliwatumia, lakini pia hata style of play ambayo aliamua kucheza.
Hata wakati wanafanya warm up ilikuwa na mchezaji mmoja na mwingine, kunakuwa kuna distance kubwa kati ya mchezaji mmoja na mwingine. Ina maana tayari mentally alikuwa ameshaweka mpango kazi wa kwamba kutakuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lake, kwenye half yake, wakiwa wanacheza zaidi kwenye eneo la Tanzania, then wanapiga mipira mirefu. Alikuwa ameopt kwamba watakuwa wanapiga mipira mirefu. Kwa bahati mbaya ukitazama vimo vya wachezaji wa Ethiopia kina Bablaye kidogo vimo vimekwenda juu. Mwisho wa siku mipira mingi ilikuwa inapokwenda aerial balls walikuwa na zuini wao. Kwa hiyo ile option ambayo walikuwa wameisuggest ya kupiga mipira mirefu ili iende kudondoka kule mbele kwa kina Kibabage, kwa Balua au kwa Mzize, ikawa haifiki kama walivyohitaji. Mwisho wa siku mchezo wakawa wanaenda wanamiliki, wana intercept ile mipira, wakaenjoy, wakaanza kufunguka na kucheza. Na dakika 10 za kwanza walikuwa hawawezi kufika kwa sababu ya approach yao, lakini wakawa confident, wakawa sasa kama wao na wao wako nyumbani, wakaanza kujaribu kufanya moves za kuja kushambulia. Yes, wakawa wanafanya moves wanakuja. Sasa pale ikawa pia ni advantage kwa upande wa Tanzania. Kwa sababu gani? Walipoanza kumove zilikuwa zinaachwa half spaces nyingi. Kuna kipindi Mzize alikuwa anapokea mpira, lakini kwa sababu ya numerical disadvantage anapokea mpira, ukitazama mbele anamuona Balua peke yake. Ndio kwanza Kibabage anajaribu kuja kuoverlap. Kwa hiyo mwisho wa siku, pamoja na kwamba wale walienjoy kucheza kwenda mbele, bado kuna spaces zinabaki, half spaces zikashindwa kutumika kwa sababu ya aina ya mchezo ambao mwalimu alikuwa anatamani kutumia. Kwa hiyo hiyo inakupa picha ya moja kwa moja kwamba walienjoy kucheza na kuna nyakati ambazo walifikiria kwamba wanaweza wakapata alama tatu kwa sababu ilikuwa kidogo tu waweze kupata bao. Kwa hiyo ni mchezo fulani ambao approach ya mwalimu, lakini pia namna ambavyo angeweza kufanya transition ya mchezo kwamba tayari tumekuja hivi, wenzetu wanacheza hivi, then to force attack, tulazimishe mashambulizi, tukae zaidi kwenye eneo lao, waweze kufanya makosa kwenye eneo lao ili tuweze kufunga. Kwa hiyo hakuweza kubadilika kwa namna yoyote ile. Mwisho wa siku mchezo ukawa balanced na vijana wa Ethiopia wakaweza kuenjoy kucheza
Wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza kwenye hizi club za Yanga na Simba, Azam, ambao jana binafsi nafikiri ukiangalia ukitoa wachezaji kama kina Jobu, kina Bacca ambao wamekuwa na standing performance hata kwenye club zao. Hizi timu za Simba na Yanga zinatudanganya Watanzania wengi tujione tuna timu ya taifa nzuri, lakini bado hatujawa na timu ya taifa strong, kwa sababu uhalisia hata hizi club za Yanga na Simba kwenye mechi zao za kimataifa wanabebwa na wachezaji wengi wa kigeni.
Wanaong'ara ni hawa hawa wa kigeni kila siku.
kabisa.
Kwa hiyo hata ukija national team tunaona ni vitu vigumu, hatumuoni mtu ambaye anacheza kama wanavyocheza kina Chama, kina Aziz Ki, sijui kina Pacome, kina Debora Fernandez, kina Wani, kwa sababu hizo quality kwa wachezaji wetu wazawa hatuna.
Kina Pacome Zouzoua.
Tunachukua wachezaji wengi kutoka nje wanakuja na hizo quality hapa, na wala sio tatizo. Issue iliyopo sisi Simba na Yanga performance zao zisitudanganye zikatuambia tuna timu ya taifa.
Sawa sawa.
Nakumbuka jana wakati naangalia mechi nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu ambao mpaka kwenye timu ya taifa yani wanakuja na ushabiki wa Simba na Yanga kwenye national team level. Alafu unategemea huyu mtu kwenye timu ya taifa tu anavyoona, maana yake yeye anawamisi wachezaji wake wa kigeni ambao huwa wanampa furaha kwenye timu ya Yanga na Simba.
No.
Kwa hiyo kiuhalisia nafikiri kama kuna mtu namba moja anatakiwa kuistructure timu upya ni mkurugenzi wa ufundi wa Tanzania Oscar Mirambo.
Na kuna nadharia,
Sawa sawa.
Tanzania hatuchezi kwa identity. Mpira wetu ukimwona alivyoondoka Mucha amekuja Hemed Morocco, timu kama imeanza upya. Yaani kama mlipiga hatua mbili mnarudi nyuma.
Ndio hiyo transition ambayo kila siku tunaizungumzia kwamba transition ipi ambayo haifikii mwishoni, hatuoni asilimia zake.
Sasa kama tunataka kutoboa hapo tufanikiwe, mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo anatakiwa kutengeneza structure ambayo ndio itakuwa falsafa inayotumika kwenye mpira wa timu ya taifa ya Tanzania kuanzia kwenye ngazi za timu za vijana mpaka timu ya wakubwa, kwa sababu haiwezekani kila kocha anayekuja anakuja na kitu kipya. Hawa wachezaji wetu wengi wa Tanzania hawajapita kwenye basics za mpira wa miguu. Kuadapt kwa uharaka mifumo mipya ya walimu haliwi jambo jepesi kwao, na ndio maana unamuona mwalimu ambaye anakaa ikifika inaonekana project yake imeanza kumachua, siku akifukuzwa anayekuja anaianzisha timu upya. Kwa hiyo kiuhalisia Oscar Mirambo kama mkurugenzi wa ufundi, falsafa ambayo tuko nayo iwe inatekelezwa kwenye viwanja vya mazoezi kuanzia kwenye ngazi ya timu za vijana, na huko ndo awekeze nguvu kubwa, kwa sababu kiuhalisia Tanzania leo hii tukiulizana tunacheza mpira wa aina gani, tunacheza kwenye identity ipi?
Sawa sawa.
Sisi hatuna identity, sisi tunacheza tu yani.
kuna kitu umekizungumzia hapo kuhusiana na wachezaji.
Sawa sawa.
Kuna nadharia ambayo inakuwepo kwamba wachezaji hawajitumi, lakini kuna kitu ukifahamu, kuna ile kitu inaitwa combination play, kwamba umezoea kucheza na nani na mnachezaje. Unapokwenda ukakutana na watu wengine tofauti, yes, wanaingia kambini, lakini aina ya wachezaji ambao unacheza nao na unapokuja kuingia kwenye timu ya taifa, Unaweza mtu akasema kwamba huyu mtu ajitumi, lakini style of play ya mwalimu, lakini pia na aina ya watu ambao unacheza nao inakuwa haiko supportive kwako.
Sasa wanaingia kambini chooni. Wanaingia kambini.
Kwa hiyo huwezi ukakiofa kile kitu ambacho unakionyesha kwenye timu nyingine.
Sisi tunakubaliana kwamba timu yetu haijafikia kule. Kwa nini timu za wenzetu huko Morocco wakikutana hapo hapo wamekachwa, wamecheza,
Sisi wanakutana
Sasa ndio hiyo kwamba wachezaji wa kimataifa kama alivyozungumza, yani wachezaji hawa wa kigeni wanafanya vizuri zaidi.
wamefunga. Sisi hiyo combination yetu tunataka tukae mwaka kambini.
Kwa hiyo hata ile support ambayo unaona labda Mzize anakuonesha kitu, kuna support ambayo anaipata kwa wachezaji hao ambao akiingia kwenye timu ya taifa haipati.
Yeah. Hapo sasa umenena vizuri.
na ukiangalia kiuhalisia Choni, timu ya taifa hatuendi kufundishana mpira.
Sasa
Timu ya taifa mnapewa mbinu mkashinde.
Yeah.
kabisa.
Je, sasa mbinu ikiwa ngumu?
Hao wachezaji wa timu za mataifa walioendelea tunawaona kwenye timu zao hawakutani, wanakutana siku moja kabla ya mechi, siku mbili kabla, na wakienda watu wanacheza wanapata matokeo. Sisi wachezaji wetu tuwaambie ukweli, na ndio maana hatuwasaidii. Wachezaji wetu wazawa hatuwaambii ukweli, uwezo wao mdogo, yani huo ni uwezo wao ni mdogo.
Hatuambii ukweli, tunapaka mafuta.
Ukitoa back four ya jana ya kina Zimbwe, Baka pamoja na Job na Lusajo Mwaikenda, nenda kwenye midfield. Ukimtoa Mudathir alioingia kipindi cha pili, hawa kina Himid Mao, kina Novatus wanapokuja wanaona impact ya moja kwa moja, haiji kwa sababu kiuhalisia sisi wachezaji wetu lazima tuambie ukweli, uwezo wao ni mdogo.
Kabisa.
Ukaangalia tezo Yanga na Simba, matokeo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na hao wachezaji wa kigeni.
Sawa sawa. Sawa sawa. Saa 1:15 asubuhi ya leo, kumbuka Mshue yuko hapa ndani na anahakikisha ukiwa unapata upepo, ukiwa unapata story kutokea Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, unapata pia na fedha na shilingi 100,000, kama sikosei, Mshue inatoka muda sio mrefu. Kwa hiyo ni shilingi 100,000 ambayo inakwenda kutoka kwa watu 349. Leo saa 1 kuna 100,000 bwana Choni.